Mimi niseme tu kwamba nashukuru sana kwa sababu unanipa furaha ambayo nilikuwa naitafuta kwa muda mrefu.
Nia!
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mimi ndo mtoto, mimi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
Wewe ni nani? Na unafanya nini hapa? Na umetumwa na nani? Nakuuliza, wewe ni nani? Na unafanya nini hapa? Na umetumwa na nani? Wewe ni jini gani? Hautaki kunijibu. Ina maana wewe ni jeuri. Chimbue hivyo vitu vyako, usimame uende haraka. Inaonesha jeuri. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Masailo. Nakuja. Ah, Nia. Vipi za huko nyumbani?
Salama za hapa.
Sisi kiukweli mambo bado kwa kweli. Hali ya Siti sio nzuri. Sio nzuri kabisa. Ni hivi ninavyokuambia, nimetoka kumfutafuta maji hapo kidogo na kitambaa. Nimwache apumzike, lakini kiafya hajakaa vizuri kabisa.
Kikweli hata mimi nachanganyikiwa kwa sababu kuna ndoto nimeota inanitisha. Nimeota Sultana ananikaba. Yaani hata sielewi hii ndoto ina maana gani.
Mbona haya mambo yanazidi kuwa magumu sasa?
Kikweli mimi mwenyewe sielewi.
Ewe sawa, hamna shida. Nafikiri tuingie ndani, na mwingine tuzungumze tukiwa tuko ndani. Au unaonaje?
Hapana Masailo. Nimekuja hapa niko na wazo. Nimeota ndoto, kuna dawa nimeonyeshwa kwenye ndoto. Kwa nikaona nije hapa ili tuende tukachume dawa. Uone inaweza kumsaidia Siti.
Ah, sawa. Sasa nafikiri wazo zuri. Wazo zuri. Tuenda sasa hivi?
Ndio sasa hivi.
Basi sawa, ngoja mimi nibadilishe hii t-shirt haraka haraka alafu twende. Sawa?
Sawa.
Sasa itabidi Sarwat tumwache na Siti kwa sababu si unajua?
Yaani kweli tusimwache mgonjwa peke yake.
Aya, basi nibadilishe haraka.
Fanya haraka.
Ah, wala mna shida. Kwa hiyo mimi niseme tu nafurahi sana, nafurahi sana kuwa na wewe. Na ninaahidi hautakosa furaha muda wote utakaokuwa na mimi.
Mimi niseme tu kwamba nashukuru sana kwa sababu unanipa furaha ambayo nilikuwa naitafuta kwa muda mrefu.
Nia!
Oya mwanangu unanichukuliaje? Tulia, tulia, niachie,
Shezad, hebu mwache bwana.
Oya, oya, oya.
niachie.
Mwachie bwana.
Oya sikia.
Achia mkono basi. Achia mkono oya.
Shezad, hebu mwache. Hivi Shezad, unawezaje kutoka huko ukakuta watu wako na starehe zao, wana enjoy, alafu unafika tu unaingia bila hata kuuliza?
Naomba unisikilize. Siwezi nikakaa kimya anavyokuona wewe upo na mwanaume mwingine, afu una enjoy tu yani. Yaani unajisikia raha kukaa na mwanaume mwingine vichochoroni. Wewe ni mke wa mtu, kumbuka hilo. Na mimi ndo mumeo. Sawa? Usinipangie cha kufanya. Oya mwanangu unanikosea.
Labda nikwambie kitu kimoja. Naomba unisikilize kwa makini, sijui unaelewa? Tena utege hilo sikio lako unisikilize vizuri. Unamwona huyo? Huyu ndio mwanaume ambaye mimi nampenda kwa dhati. Mwanaume wa ndoto zangu. Sijui unaelewa vizuri. Naomba usije ukatusumbua kwa lolote. Ukiweza kuishi na mimi, sawa. Ukiona uwezi, basi kwa nini kufosi?
Yaani unapata ujasiri hapa kunijibu hivyo mimi kisa huyu?
Oya bro, oya, oya, oya.
Oya mwanangu.
Bwana.
Oya bro, sikia. Unataka ongeje? Unataka ongeje huyu?
Wewe kama nani unanijibu mimi?
Yaani kitu gani ambacho ukielewi? Kitu gani ambacho ukielewi?
Oya sikia, unajua hapa ni kwangu, alafu sio unanijibu jibu.
Oya, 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 oya.
Wewe, mwache bwana.
Tulia.
Oya, oya babu.
Shezad, hebu mwache.
Oya bro, bro. Jiheshimu. Unasikia? Unanielewa vizuri?
Hivi Shezad,
Unanielewa vizuri?
Oya.
Jichanganye, jichanganye sasa.
ukimuumiza huyu, ujue umeniumiza mimi. Sijui unaelewa? Kwa hiyo siwezi kuruhusu na usisubutu tena kumgusa.
Oya, si uende babu. Unataka ongea nini? Kitu gani ambacho kielewi? Nenda basi.
Sema nini? Sawa.
Oh, si uende mzee.
Oya, mimi ndio tutatafutana.
Hebu achana naye bwana.
Hadija salimini, wamefunguliwa salimini. Oh, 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 salimini.
Masailo, yale majani ndo haya hapa. Hakikisha unachuma majani 7. Na kwa kila jani hakikisha unasema yale maneno ninayokuambia.
Sawa. Kwa hiyo ina maana hapa natoa kijani kimoja kimoja, si ndio?
Ndiyo, hakikisha huongezi wala huzidishi.
Sawa.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.
Pole sana Anti Siti, Mungu atakusaidia. Mungu ni wakote wote, utakuwa sawa tu.
Naomba unisaidie maji ya kunywa.
Wewe bado upo tu. Unajua kama umeniharibia mambo yangu mengi. Mambo yangu mengi hayaendi kwa ajili yako. Hivi unalijua hili? Una roho ya paka eh? Sasa kama wewe una roho ya paka, hii leo umekwisha.
Poleni sana na ninasikitika sana. Hiko mnachopambania mmeshachelewa, na mkirudi nyumbani mtaukuta mwili tu, mwenyewe hayupo.
Mimi sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Masailo, umeshachelewa, ni mwili tu baki nyumbani.
Hapana. Unamaanisha Siti atakufa, si ndio? Mimi sitaki Siti afe. Siko tayari kuwa mbali na Siti, mimi siwezi, nimeshamzoea. Naomba uniambie nini kinakwenda kutokea. Sitaki uniambie masuala ya kifo. Nitafanya lolote lakini sio kumkosa Siti.
Masailo, nashindwa kujibu, lakini kuna ukweli na hayo unayoyanena. Hiko siku mtafanya, na mimi niko pamoja na nyinyi bega kwa bega, wala msijali.
Nia, niambie kama kuna lolote la kufanya lakini sio Siti aondoke katika maisha yangu. Niambie chochote Nia, nitafanya. Wanasemaje wafalme wako? Niambie wanasemaje watu wako wa kichwani? Wanashirikiana na huyu sio?
Masailo, mimi naona tuwahi nyumbani kabla mambo hayajaharibika, ili mambo yasije yakazidi kuharibika.
Yuko wapi? Ameenda wapi?
Sijui.
Mimi sitaki Siti afe.
Shwaini wewe. Nisumbua sumbua tu. Sipoondoka leo basi nitaondoka mimi. Shenzi. Nenda mwana, kwenda kafie mbele huko. Sumbua sumbua watu tu katika dunia yetu. Shenzi kabisa. Nawachukia sana nyinyi viumbe. Nawachukia sana nyinyi majini. Amjui tu. Ungekuwa ni uwezo wangu, sijui ningewafanyaje. Ningeenda huko kabisa, msije mkatukaribia sisi. Mnatusumbua tu.
Hidaya.
He! Hadija. Na huku pia.
Yaani unamuua mtoto wako kwa mikono yako miwili, tena mtoto wako kumzaa.
Unasema Shamira? Shamira!
Shamira.
Hidaya, sina nia mbaya ya kukuchezea, la hasha. Nia na madhumuni yangu ni kuoe uwe mke wangu, tufunge ndoa, tuishi kihalali. Hiyo ndio nia yangu, wala usifikirie mimi nataka nikuchezee. Nakupenda sana Hidaya,
Sikatai nia yako, lakini sina uhakika na unachoniambia, kwa sababu mimi unavyoniona hivi nimetendwa sana, na ndio maana unaona niko mzito. Hata ile siku ambayo tumekutana pale bichi, mimi nilikuwa na stress zangu, ndio nikaamua kwenda kujipa mapumziko kidogo. Ndio maana unaona nakuwa mgumu kidogo kukupa majibu yako, maumivu yasije yakanirudia.
siwezi kukuumiza. Kumbuka sisi au mimi hapa ni jini, sina tabia za kibinadamu. Sioni hivi nimekuja nimevaa hivi, nimevaa ili kuwatoa wasiwasi binadamu wasije wakanielewa vibaya. Mimi ni jini, mimi ni sultani, mimi ni mtu mkubwa sana kwenye falme za kijini. Toka siku nimekuona mpaka leo hii sina amani. Amani yangu ni kuwa na wewe basi.
Sasa kama wewe ni jini, huwezi kunitenda,
Siwezi nikakutenda, maana mimi sio binadamu na mimi sio kama wao.
lakini kwa kuwa unanihakikishia hivyo, niseme nimekukubalia.
Mwanamke nayekupenda sana kutoka moyoni mwangu, kipenzi, nasikia unanita, unasemaje?
Ndio nimekuita. Unajua ni jinsi gani ninavyokupenda. Sultani, unajua toka niwe na mahusiano na wewe sijawahi kukutana na mwanamume mwingine tena, na mara ya mwisho tulipokutana katika mzunguko wangu wa kimwili, hasa kwa watoto wa kike sisi, sijapata kuona zile siku zetu. Nilipopata vipimo nikajigundua mimi ni mjamzito.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto.